Hivi imefika wakati muanze kutofautisha hizi kofia mbili ambazo mnanivisha kwa wakati huu. Sasa hivi mimi ni afisa habari wa Young Africans. Nilikuwa mchambuzi. Kwa hiyo uchambuzi wangu uliishia pale ambako nilichukua ajira Young Africans. Kwa hiyo comment ile ninayoitoa nitaitoa kama afisa habari wa Young Africans na haitahusisha kazi yangu niliyokuwa nafanya mwanzo. Tukio kimsingi sijapata fursa ya kulirudia sababu tulitoka uwanjani tukaelekea hotelini tukapumzika, sababu tulikuwa tuna ratiba kidogo ngumu, kwa hiyo muda wa kufanya review sikuupata. Lakini wakati tunatoka asubuhi tunakuja huku nilikuwa naona comment kwenye magrupu ya WhatsApp. Of course discussion ilikuwa kubwa sana kuhusu tukio na nini, lakini masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata baada ya kusoma hizo comment, watu wanajaribu kuonyesha kwamba rekodi yetu ya michezo 45 bila kufungwa inatokana na favor za waamuzi. Yaani hilo mimi nimelisoma nikabakia tu kusikitika. Nikasikitika kwa sababu ukifanya tathmini ya idadi ya penalties ambazo Young Africans imezipata kwenye hii unbeaten record ambayo tuko nayo, utakuja kupata majibu ya kustaajabisha, si ndio? Kwa hiyo kama ni favor, ina maana sisi tumekuwa tuna penalty nyingi. Lakini la pili, sisi tumecheza michezo mingi ambayo hapakuwa na any sign ya favor ya referee. Kwa hiyo kama sisi ni wabovu kiasi hicho, tungepoteza kwa hawa ambao walikuwa wazuri dhidi ya marefa wazuri, si ndio? Yaani kama sasa sisi ni wabovu, marefari wanatubeba, ina maana kwenye hii michezo 45 yote kuna michezo tulicheza sisi na sisi tukawa pia tunalalamika kuhusu maamuzi. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu alikuwa na ubora kipindi sisi tunamlalamikia mwamuzi, angeweza kuchukua advantage akatufunga. Kwa hiyo mimi naamini makosa ya waamuzi yasalie pale pale. Tunaheshimu maoni ya wachambuzi, tunaheshimu maoni ya wadau, wanatoa opinion zao na ndio kazi hiyo ambayo inawapeleka kwenye vyombo vya habari, lakini tusihusianishe makosa ya waamuzi na performance ya Young Africans, si ndio? Mwamuzi alifanya kosa kama ambavyo mme-review na ambavyo wanaandika, si ndio? Lakini sisi quality ya Bernard Morrison, ule mpira umeenda kambani, si ndio? Mwamuzi baada ya ile kosa hakuja kurudi nyuma akawa beki wetu wa nyongeza, kwamba akacheza Diki Bangala na mwamuzi katikati ili tu wale jamaa wasawazishe. Ni quality ya mabeki wetu waliweza kuwa contain. Geita second half walirudi vizuri, walishambulia sana, lakini tulikuwa tuna quality ya kuzuia. Kwa hiyo maana yangu tunataka kusema ni kwamba tusihusianishe hayo ambayo yameonekana jana, of course wachambuzi wakasema ni makosa ya waamuzi, na kuitia doa rekodi ya Young Africans. Na mtu anaitia doa rekodi ya Young Africans anaandika straight kabisa bila wasiwasi. Yaani mtu anaandika straight kabisa kwamba namna hii ndio maana wana michezo mingi bila kupoteza. Kweli yani, kwa hiyo ina maana sasa basi tufanye hivi, yani tuwe sasa sawa, si ndio? Sisi tuko tayari kwenye mechi zinazofuatia za ligi. Kama kuna wachambuzi wako wengi wachambuzi, watoke wachambuzi wanne ambao of course wamechambua sana hii tukio, kwa sheria za referee pia wanazijua. Wachukuliwe wachambuzi wanne, sisi tuko tayari. Wavishwe zile uniform za referee wakachezeshe mechi yetu. Kama anatoka pale Jemedari, atakuja Huruma, atakuja Susha Fidauda pale wanne. Wamtoe mechi commissioner, wamtoe Kibendera, wamtoe fourth official, wamtoe na referee wakati. Wachambuzi waunde timu yao ya marefari. Alafu si mchezo unaofuatia wakachezeshe wao. Ili tukishinda waseme bwana wa jamaa wanashinda kwa sababu ya ubora. Sababu kama wameweza kuchambua sheria za mpira maana yake wanajua hizo sheria. Kwa sisi ili kuzima haya maneno tunaomba mechi ijayo wachambuzi watengeneze timu yao ya marefari. Sisi tuko tayari kucheza mechi wao wakichezesha kabisa, kwa sababu wanajaribu kutia doa jeusi kwenye rekodi ya michezo 45. Hili sio jambo dogo shehe. Sio jambo rahisi kufanyia kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana ukienda kwenye rekodi Al Ahly wana michezo 46 na of course tunapambana kuivunja hiyo rekodi. Kaangalia mwaka gani Al Ahly waliset hiyo record na mpaka leo wana struggle kuirudia. Si ndio? Kwa maana yake sio jambo rahisi kucheza michezo 45 ya ligi pasina kupoteza. Sio michezo yote hiyo eti makosa ya waamuzi yalifanya Young Africans ikashinda mechi. Yaani ukitafuta hapo labda michezo mitatu, labda miwili. Lakini michezo mingine 40 Young Africans ilikuwa bora na ikaweza ikashinda mechi. Na tulishinda mechi dhidi ya timu bora, tulipata matokeo ya kutokufungwa dhidi ya timu bora pakiwa na waamuzi bora wanachezesha. Kwa Kwa sisi hatutaki kusema kwamba kilichofanyika sio ni sahihi, sio sahihi. Hiyo ni kazi ya wachambuzi na wamechambua. Lakini mimi hoja yangu ni kwamba wasijaribu kuhusisha makosa ya uamuzi na performance ya Young Africans. Hapo ni kuikosea heshima ya Young Africans na kukosea pia heshima wapinzani ambao tunacheza nao. Ndio maana nikatoa favor, kama watakuwa tayari watengeneze timu yao ya waamuzi, sisi inshallah tutasaidia pia ule ligi kuomba wakatuchezeshe wao sasa. Yaani wao wakatuchezeshe, nani katikati watachagua, kama apewe filimbi medali, apewe filimbi Huruma, apewe filimbi sijui bwana Shafii, watachaguana wao, sisi tutakuja. Kama yule Farani pia nimeona ana speed speed, wampe bendera kimoja akimbie naye angalie offside. Sababu sisi tuna timu, sisi tunajiamini, sisi tuna timu nzuri kwa hapa ndani, tuna timu nzuri. Ndio maana mashabiki wetu challenge yao kubwa ni mechi za kimataifa. Kwa hapa ndani kuna standard tumeiset, hiyo standard ni ngumu. Yaani marefari utawaonea tu. Hiyo standard uliokuwa nayo ni standard kubwa. Kwa hiyo tulishinda dhidi ya timu hizo kubwa na tulishinda dhidi ya waamuzi wakiwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, naomba wadau wa mpira, yanapotokea makosa ya waamuzi watu wasiyajumuishe moja kwa moja na rekodi ambayo tuko nayo. Jasho limevujwa kweli kweli watu kupata hii rekodi, haikuwa rahisi. Jana nilipost ile clip, uliona kuna mechi tulikuwa tunapata sare, roho mkononi, washabiki wanalalamika, president anakwenda kuzungumza na wachezaji kwa hisia. Yote tunatafuta rekodi, si ndio? Kwa hiyo haikuwa rahisi. Kama ingekuwa rahisi hivyo sasa mechi zote tungekuwa tuna haja ya kulia. Tumecheza mechi na Prison pale last season, mechi ngumu. Mayele anakosa penalty, si ndio bwana? Mechi ngumu kweli kweli. Tungefanya maamuzi atusaidie na tushinde. Lakini tunapambana, yani Young Africans inapambana kupata hii records. Na ndio maana sio kila mtu anaweza akafanya. Kwa hiyo mimi naomba rekodi ya Young Africans iheshimiwe na watu wote, na tunastahili kupewa pongezi kwa sababu Afrika yenyewe sio timu zote zinaweza kuset hiyo rekodi.